Inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio baada ya kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma
Inasemaje? Kwa walio nani? Kumbe Waislamu walikuja.
nyuma.
Kwa hivyo kabla Waislamu wakuje nyuma, kuna waliokuwa wametangulia, walitangulia Waislamu, Waislamu wakaja nyuma. Hao waliotangulia Waislamu wanaitwaje? Qur'an 2:62
Inasema 2:62, katika walioamini mitume zamani ni Mayahudi na Wakristo
inasemaje? 2:62 huko na nani? Kumbe Wakristo walikuwa
wa zamani
Waislamu wakaja, Waislamu wakaja.
nyuma nyuma,
Kumbe dini ya Waislamu ni ya nyuma juzi. Wakristo walikuwa
walitangulia mbele.
walitangulia mbele, maana manabii wote walikuwa na roho wa Kristo tangu zamani. Dakika 5, huyu mwenyekiti mzuri. Sasa tunauliza, Wakristo tumepata ni wafuasi wa Yesu, na Yesu ni njia, kweli na uzima. Kwa hivyo ina maana watakaoingia katika uzima lazima wawe wafuasi wa Yesu, na Qur'ani imesema wafuasi wa Yesu ni Wakristo, si Waislamu. Labda leo watupe andiko lingine kwa Qur'ani, wafuasi wa Yesu ni Waislamu, tupate mlango wa kufungua mgongano ndani ya Qur'ani. Mara ni Waislamu, mara ni Wakristo, na nimesoma Qur'ani. Sasa tunauliza Ibrahimu, wewe Ibrahimu utakuwa na Waislamu katika paradise ama utakuwa na Wakristo? Galatia 3:29
Inasema maana 29, na kama ninyi ni Wakristo,
inasemaje? Hey, wewe kama nyinyi ni Waislamu,
na kama ninyi ni Wakristo,
kama nyinyi ni Wakristo, hey,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
na warithi, na warithi sawa sawa na ahadi
Rudia tena. Kumbe watakaorithi ahadi za Ibrahimu lazima wawe.
wa Kristo.
Naomba andiko moja, Waislamu watarithi ahadi ya Ibrahimu. Sio Uislamu ni mila ya Ibrahimu. Waislamu watarithi ahadi ya Ibrahimu. Hilo andiko hakuna, halipatikani hata kwa gazeti. Kwa hivyo kama nyinyi ni Wakristo, mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Sasa yeye akasema ati Yesu hata hajawahi kuingia kwa kanisa kwa sababu Yesu si Mkristo. Akiingia kanisa tu Yesu basi anakuwa Mkristo. Kitu ya kwanza, kumbe hajui kanisa ni nini. Msomaji, naomba unisaidie ukurasa wa 2208 katika Biblia ya Kiafrika, nimuonyeshe kanisa ni nini, ili nimuonyeshe Yesu akiwa ndani.
Naam,
Na Yesu hajawahi tuma malaika wake kwa msikiti. Yesu hajawahi tuma malaika wote wa Yesu, anawatuma kanisani. Hebu soma hiyo.
kanisa jina la Kiswahili linalomaanisha mkutano.
Ni nini? Kumbe kanisa ni nini?
Mkutano.
Mkutano ambao ndani yake wanamwamini Yesu, inaitwa kanisa. Mupe hiyo. Sasa hiyo ndio tunatumia kusoma tena, utapewaje? Unafanya mazoezi kwa uwanja wa vita kijana? Si unajipanga kabla ukuje. Sasa kumbe neno mimi najua nataka tu 14 aende aseme mpe hiyo, iko hiyo na sinagogi. Sinagogi ni msikiti. Yesu aliingia, na ninakuonya mapema usitumie hiyo, maana ukitumia hiyo utashangaa. Msomaji, kumbe kanisa ni mkutano, mahali watu wamekutani.
Naam, wamekutanika.
Sasa tuulize Yesu, wewe Yesu, mahali wamekutanika kwa jina lako ni kanisa, huwa unaingia ndani? Nisaidie 16 kitabu cha Yohana cha Mathayo 18:20. Changamka.
Inasema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Katikati, kumbe kusanyiko la Kristo, Yesu anakuwa.
Hapo hapo kanisani.
Kwa hivyo Yesu anaingiaga. Hiyo nimekupa. Yesu anaingiaga kanisani mahali watu wamekusanyika kwa jina la Kristo. Yesu yuko pamoja nao. Akiwa mbinguni anawatuma malaika wake. Chukua hiyo Biblia ya Kiafrika, Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 16. Yesu anatuma malaika wapi? Malaika wake wapi? 22:16 Ufunuo.
African Bible.
Yoyote tu, lakini ile nilikwambia usome jana ukasema haiko. Ndio nikakwambia usome hiyo ndio upate.
22:16 Ufunuo inasemaje?
Inasema, mimi Yesu, Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa
Mimi nani? Ehe. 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 Ate katika kumbe Yesu anatuma malaika wake wapi?
kanisani.
Kwa hivyo Yesu anaenda kanisa na malaika wa Yesu anaenda kanisa. Sasa ile kitu ambayo Waislamu nataka mtuambie leo, na mkasema Waislamu wote ni madugu, nataka niwape wengine waliosilimu, na kuanzia leo muanze kutangaza hao ndio waliosilimu, sio Yesu na sio manabii. Hao ni akina nani? Qur'ani 72 aya ya kwanza. Changamka haraka haraka. Inasemaje? 72:1.
Inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini.
Sema nini? Kumbe kundi la nini? Uko hapo 14.
Inasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Majini. Kwa hivyo kile ile andiko linapatikana ni majini tu walisilimu. Kwa hivyo mkitaka kusema watu wamesilimu, semeni majini, si Yesu. Yesu hajawahi silimu, lakini majini walisilimu. Kwa hivyo kama nyinyi mnasema Waislamu wote ni madugu, kuanzia leo mseme nyinyi ni ndugu wa majini. Dakika zimeisha eh? Asante kwa mwenyekiti.
Haya, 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 naona mkutano unaenda vizuri mpaka unashangiliwa jamani. Hivi ndio vinatakana bwana, au sio? Ukisikia kidogo raha unamsifu Yesu, na Muislamu akisikia raha unasema takbir, wengine wanasema Allahu Akbar. Sasa hivi ni dakika za kusummarize, summarization. Ameanza mwalimu wa Kiislamu hapa, kazungumza kamaliza, kaingia mwalimu wa Kikristo kazungumza kamaliza. Sasa anatakiwa mwalimu wa Kiislamu arudi tena dakika 10 amkosoe kile alichosema mwalimu wa Kikristo, kisha akimaliza tutampatia nafasi mwalimu wa Kikristo naye amkosoe kile alichosema mwalimu wa Kiislamu. Haya, Shekhe Abubakar Kari, inshallah ndugu yetu, njoo kwa dakika zako 10 utambe vizuri kuweza kumfundisha ndugu yetu Ndacha. Karibu sana.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Si nimewambia hawana dini hapa? Si nimesema Ukristo dini hakuna. Ukristo dini.
Yani mwalimu, kuanzia from Genesis to Revelation hakuna neno dini ndani ya Biblia. Kama lipo mimi na Mkristo.
Bwana. Wapi? Ipatikane wapi? Alafu yani huyu ni mjanja sana. Kwa Ibrahimu, hebu acha nianzie hapa mwisho. Akasema akatoa katika Biblia Ibrahimu, kama wewe ni Mkristo umekuwa uzao wa Ibrahimu. Kama wewe ni Mkristo, si ungetoa aya Ibrahimu Mkristo? Hii mmeandika wenyewe. Alafu akaja akasema kama Qur'ani imesema hatuiamini kwa sababu kaja nao Muhammad. Inna lillahi. Kama mnajua kabisa ni kitabu cha Muhammad. Muhammad aliteremshiwa Qur'ani na anaijua kama hii ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na Mungu hajasema kama ameteremsha Qur'ani peke yake. We vipi pasta wewe? Huyu wa wapi huyu? Mbona simuelewi? Qur'ani sura ya 3 aya 3. Soma mwalimu.
3:3 Qur'ani, Suratul Imrani.
Fanya haraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo.
Na ndio.
Aelewe hilo. Inasema hivi 3:3 Qur'an.
Na
Inasema amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha.
twende baba. Naam. Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu. Hii Qur'ani iliteremsha kutoka kwa Allah, kitabu cha haki kabisa. Endelea. Alafu ungekuja hapo ukasema tujadili vitabu. Mbona umekuja hapo unaipinga Qur'ani unasema kitabu cha Mungu ni Biblia? Inna lillahi. Biblia yenyewe haijui. Ukisema twende huko tunakwenda hivyo hivyo. Kabisa. Yesu alipewa Injili, hakupewa Biblia. Mimi nashangaa. Yesu mwenyewe hakupewa Biblia, alipewa Injili. Na Injili sio Injili ilikuwa moja, sio nne. Ndani ya Biblia kuna Injili ngapi? Nne. Injili ya Mathayo kama alipopewa Mathayo, alivyoandika Mathayo. Injili ya Marko, Injili ya Luka, Injili ya Yohana. Yesu hakupewa Injili ya Mathayo. Nyinyi vipi? Mkisema twende huko tunakwenda. Cha msingi hapa, Ukristo na Uislamu vimetoka wapi dini hizi? Ni vipi? Mtuletee dini ya Ukristo hapa, tuwe Wakristo sote. Anayesema atanifuata kuwa Mkristo mkono juu, mimi wa kwanza. Mwaona hili kanisa hili? Wewe mchungaji wewe.
Hili kanisa la kwako tunakuwa Wakristo, alafu wewe utakuwa unarokota sadaka zako. Alhamdulillah, sisi tunavaa misalaba ya kilo 50 50 tunaiburuta hapa na tauni. Waislamu takbir! Ukristo dini ya Mungu, mtuletee hapa. Ni vipi? Haya tunaendelea hivyo hivyo. Akatoa aya ya majini 72:13.
72
Majini sijui ni Waislamu. Kwani hamjui Mungu aliumba? Usiseme mwalimu. Hiyo sio hoja. Hoja sio kuumba majini wanaofuata Muhammadi. Hata kuna majini katika Biblia wanamfuata Yesu. Wanasema, oh Yesu, majini wanatutii kwa jina lako. Hatuko hapo kwa majini. Tuko hapa kwa dini ya Uislamu. Uislamu dini ya Mungu ama Ukristo dini ya Mungu? Ukristo hakuna. Ukristo hakuna. Wewe ukiwa Mkristo finari jahannam. Mimi nakwambia wazi kabisa. Alafu akatoa aya.
Sasa sipoongea utasikia nini?
Mwalimu.
Naam.
Hebu nipigie Qur'ani sura ya 22:78 kwanza.
22:78. 22:78 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. 72 22:78 tumefika. Inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Sawa.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Mungu amesema nimewachagueni mmekuwa umma ulio bora. Endelea.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini
Nayo dini hii ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, hii ni dini gani?
hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ni mila ya baba. Mimi nimetoa aya ngapi? Hii ni ya pili na kuongeza. Mila ya baba yetu Ibrahimu, Uislamu, mila ya Ibrahimu. Ibrahimu hajakuwa Mkristo wewe pasta wewe. Hajawahi kuwa Mkristo. Mpango wa kuwa Ibrahimu Mkristo hakuna. Wasema takbir. Kabisa.
Aya inaendelea inasema yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuiteni
Twende baba. Alikuiteni Mwenyezi Mungu alituita sisi Waislamu.
Waislamu
Mungu alituita sisi, alituita, na nitakuonyesha alituita Mungu.
tangu
Tangu vya zamani.
katika vitabu vya zamani huko
Unaona, Mungu alituita Waislamu tangu katika vitabu vya zamani. Tuliitwa Waislamu, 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 Waislamu. Sawa, hiyo inamfanya Mkristo.
na katika Qur'ani.
Dakika 5 tunamfanya Muislamu sasa hivi. Kabisa. Na katika Qur'ani hii pia tumeitwa nani?
Na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Mmeitwa jina hilo hilo Waislamu, tumeitwa jina hilo hilo. Zamani waliitwa Waislamu, hivi tumeitwa Waislamu. Akasema oh, Muhammad 3:19 anasema hii dini ya Uislamu hii ni Muhammad anasema. Akasema ingesema aya, Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu alisema, una habari? Mungu alisema 5:3 kitabu cha Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam.
3:5
Mungu anazungumza hapo. Wewe vipi pastor? Wewe wapi wewe?
Hajaelewa.
Hajaelewa huyu, lazima tumueleweshe.
3:5 inasema Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Na sawa, bila wasiwasi.
Bila shaka, bila shaka Mwenyezi Mungu
Anaeleza al-yawma akmaltu lakum dinakum pale katikati.
Leo, leo, leo.
Leo inaanza leo.
al-yawma akmaltu lakum dinakum, asema hii leo 5:3.
Ndiyo hiyo 5:3 Qur'ani.
Oh, alikuwa anasoma 5 3 3 5 5 3.
5:3.
Inasema hii leo nimekukamilisheni dini yenu
Mwenyezi Mungu anasema hii leo nimewakamilishieni dini yenu.
na nimekutimizieni neema yangu,
Yaani Mungu ametuletea dini kisha akamwambia hiyo ni dini yenu. Sio dini. Mungu aseme hii ni dini yangu.
na nimekutimizieni neema yangu,
Mungu anasema alituletea sisi dini. Yaani Mungu anatuletea sisi dini. Wewe una habari?
na nimekutimizieni neema yangu juu yenu,
Na neema yangu nimeleteni kwenu nyie. Endelea.
na nimekuridhieni Uislamu kuwa dini yenu.
Na nimekupendeleeni. Mungu anamwambia Muhammad na Waislamu, nimewapendeleeni nyinyi Uislamu uwe dini yenu. Kwa hiyo Uislamu unajitaja. Uislamu, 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 Ukristo hakuna, Ukristo hakuna, Ukristo hakuna. Inna lillahi. Angalia Musa, wewe ulikuwa unasema katika Biblia inaeleza kanisa ina maana ngapi? Maana mbili ndani ya Biblia. Kanisa ina maana mbili.
Kanisa ya kwanza ni mkusanyiko, watu wakika kama hivi sasa. Hii ni kanisa. Unaona eh? Alafu kanisa ya pili jengo. Nyinyi mnaenda, hamuendi kwenye mkutano hivi, mnaenda kwa jengo. Vipi nyinyi lakini mbona mtuelewi? Sisi tunaenda msikitini, msikiti unaitwa msikiti na ni jengo lile. Mtuonyeshe kanisa jengo, kanisa jengo, kaingia ndani Yesu. Nyi wa wapi nyie? Hao vipi hao bana? Mwalimu, hebu nifungulie kitabu cha Matendo ya Mitume 15:21.
Ndio.
Musa huyo. Musa huyo, angalia Musa huyo.
Matendo ya Mitume.
Alafu akaniambia unaangalia hapo Yesu kwa sinagogi. Sinagogi haikuandikwa, wamefuta. Wamefuta Biblia hii. Nimeangalia angalia, akasema unafanya zoezi kwa uwanja vita. Sio zoezi, mmefuta. Nyi vipi? Nyi mnafutaga maandiko kila siku.
Matendo ya Mitume ngapi?
15:21.
15:21 inasema kwa wenye kuandika 15:21.
Kuweni Waislamu jamani. Kuwa Muislamu bure bure, free free, hakuna cha kulipa hata shilingi. Kuwa Muislamu uokoe nafsi yako. Soma mwalimu.
15:21 Matendo ya Mitume inasema kwenye kuandika, kwa maana tangu zamani za kale
Naam. Sawa. Tangu zamani za kale
Musa anao watu wahubirio mambo yake
Musa anao watu wahubirie mambo yake. Endelea.
katika kila mji, husomwa kila Sabato
Katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
katika masinagogi.
Njoo futa hii, mmefuta ile, njoo mfute hii. Katika masinagogi Musa na watu wake wanafundishana kule. Twende 44, 4:44 kitabu cha Luka. Mimi nakuendelea na maandiko mengine tofauti, sio yale unajua.
4:44 Luka kwa wenye kuandika.
4:44 Luka. Twende mwalimu.
Nimefika.
Safi.
Nimefika.
Na 44.
Luka 4:44 inasema
Naam.
basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Basi sio kanisa. Huyu Yesu anafundisha katika masinagogi ya Galilaya. Ukija hapa tuambie maana sinagogi nini kwa Biblia? Ni msikiti ama ni kanisa? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, nadhani tunaendelea vizuri kabisa. Alafu nitawaomba wapenzi wasikilizaji, hii kamba musiilalie kwa sababu imefungwa na spika. Ile huenda ikatokea mtihani spika ikaanguka ikawa balaa. Naomba wapenzi hapo kidogo tunaifanya loose. Asante sana, mbarikiwe. Sasa mwalimu wa Kiislamu amemaliza kusummarize dakika zake 10. Sasa hivi ni mwalimu wa Kikristo, tunampatia dakika 10 aendelee kusummarize. Na nimefuatilizia mkutano huu kwa mtandao, nimeangalia kwenye simu yangu kwa mtandao. Ndugu watazamaji wanaoangalia kwenye mtandao wana comment sana kama mnavyo comment hapa. Kwa hivyo wapenzi, endeleeni kufuata katika mtandao hivyo hivyo na muendelee kucomment inshallah na mpate kubarikiwa. Ndugu Ndacha, dakika 10 zako uweze kusummarize. Karibu sana.
Aya, kwanza kama ni Mwarabu angesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kama huyu ndiye mwalimu, ndugu zangu, tuchanganeni, mtafute angalau shule ama mtafute mtu anaitwa Mazinge ama mtu mwingine, kwa sababu mi nawaambia jahazi litazama hapa. Kwanza ungesikiliza hoja zangu angalau uvunje hata moja. Sasa wewe umekuja ukasema mimi nimekataa Qur'ani. Mimi kwanza sijakataa Qur'ani, nimejenga hoja Uislamu uko ndani ya Qur'ani, nje ya Qur'ani Uislamu hakuna. Ukaniunga mkono ukasema, ukampa msomaji wako akasoma andiko linasema mumeitwa Waislamu hata vitabu vya kale. Sasa mimi nilikuwa naomba hizo vitabu vya kale mtusomee. Sasa badala mtusomee hizo vitabu vya kale, wewe unashinda tu Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. Sasa unaunga mimi mkono, Uislamu uko tu kwa Qur'ani.
Alete Injili na Torati alete.
Sasa hakuna kitu umefanya. Sasa andiko angalau umelitoa ni 3:5.
Utakata hapa
Sasa 3:5 ukamwambia msomaji asome pale katikati, ambayo inasema leo nimewakamilishieni dini yenu. Lakini mashehe na wasomi wa Kiislamu walio hapa, hiyo aya Sababu nusuru yake Muhammad alikuwa amesimama Arafa. Hiyo siku Muhammad amesimama Arafa, ndio anasema leo nimekukamilishia dini yenu. Sasa kama dini yenu ilikamilishwa wakati Muhammad amesimama Arafa, kwa hivyo ina maana wakati wa Adam ilikuwa haijakamilika, wakati wa Musa bado, wakati sasa hiyo ni vitu gani unatuletea sasa ndugu yangu? Hizo sio hoja za kutuletea hapa. Tafuta hoja za msingi ndugu yangu. Sasa mada ya leo ilikuwa inahoji ya kwamba dini ya kweli ya uzima waliokuwa nayo manabii ilikuwa ni Uislamu ama ilikuwa ni ambayo Wakristo wanafuata. Wewe unakuja unasema hakuna neno dini katika Biblia, alafu kasema hakuna mahali pameandikwa Ukristo ni dini. Sasa ndugu zangu, nina kibarua niwafundishe hawa watu Kiswahili, tena niwafundishe dini, lakini leo nitawafundisha Kiswahili bure, kesho muje na pesa mtalipia. Unajua nini? Sisi tunaitwa Wakenya sababu nchi yetu inaitwa Kenya. Sisi hatuitwi Kenya, haitwi Ukenya. Sisi tunaitwa Wakenya tu wananchi wa Kenya, lakini tabia yetu inaitwa Ukenya. Tunaelewana eh? Kwa hivyo sisi tuna dini yetu. Dini yetu tumekuambia inaitwa Kristo. Sasa tukishampata Kristo tunakuwa na tabia inaitwa Ukristo. Hiyo ni tabia yetu. Msomaji, nisaidie Matendo ya Biblia ya Kiafrika, Matendo ya Mitume 11:26, komentari yake hapo.
Naam.
Anasema Ukristo ni Mungu kutuambia. Hapo nafikiri utaangalia kwa makini sana. Matendo ya Mitume 11:26 inasemaje?
Inasema Ukristo ni Mungu
Ukristo ni Mungu,
kutuambia katika Yesu Kristo.
hata ni Mungu kutuambia katika nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo ili uwe na Ukristo lazima umfuate nani?
Umfuate Kristo.
Hey. Kwa hivyo tabia yetu inaitwa Ukristo, lakini dini yetu inaitwa Kristo, ambaye ni njia ya kweli na ya uzima. Mimi nikahoji, kuna andiko moja kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas inasema Uislamu ni dini ya kweli ya uzima. Kile kimekuzuia utoe nini? Umepewa dakika 20 ukaongezewa 10, andiko hutoi. Msomaji, baada ya Mtume Muhammad kujua dini yake ameanzisha, sio Mungu ameanzisha, aliwaambia Waislamu aje 43:61 Qur'an
Naam. Inasema na kwa kweli yeye Nabii Isa
inasemaje? Na kwa kweli yeye Yesu Kristo ni alama ya kiyama.
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni.
Maliza, twende, maliza.
Hii ndiyo njia iliyonyooka,
Iliyo kumbe Muhammad aliwaambia Waislamu Yesu ndiye njia iliyofanyaje?
iliyonyooka, iliyonyooka.
Yesu ndiyo iliyofanyaje? Na Muhammad akaambia Waislamu nifuateni, Yesu ndiye njia iliyonyooka. Swali, wewe Muhammad ulimwambia Yesu achukue roho yako, maana ndiye njia ya kweli na uzima. Kuna kitabu kinaitwa Alulu al-Marjani, Alulu al-Marjani, yani hadithi ya Mtume Muhammad tena sahihi. Wewe hukuweka vitabu kwa meza. Niko dakika 5. Alulu al-Marjani hukuweka ndugu yangu, siona. Ni kitabu kikubwa. Sasa hiyo hakuweka. Uko na Qur'ani tafsiri ya Noble Qur'ani ya Kiingereza? Si. Uko na Qur'ani Noble Qur'ani? Au ameweka vitabu nusu, tuache hiyo. Sasa tunauliza, yeye hajaweza, amesema Yesu anataka aingie kanisa jengo. Ndio anataka hivyo. Hakuna andiko kwa Biblia ama kwa Qur'ani kanisa ni jengo. Sasa wacha nikuonyeshe Wakolosai 4:15. Yesu anaingia Mahali watu wamekusanyika. Hao watu wamekusanyika ndani ya jengo ndio wanaitwa kanisa, sio jengo. Soma hiyo.
Inasema,
Mimi tena nakusomea.
Sasa na Yesu alikuwa akiingia kwenye jengo akifundisha,
Ehe.
wasalimuni ndugu walioko Laodikia
Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Ninfa.
na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake.
Kumbe kanisa liko ndani ya,
Ya jengo, nyumba,
kumbe nyumba sio walio ndani ya nyumba ndio.
sio kanisa, kanisa.
Sasa huyu wapi huyu? Ameelewa? Yeye akaja akatoa kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba maneno ya Musa yanahubiriwa katika masinagogi. Lengo lake ni hii, ati sinagogi ni msikiti wa Waislamu. Huo ni uongo, na usiseme tumefuta. Ukitaka nikupe Biblia yenye iko na sinagogi ni msikiti, nitakupa, iko hapo. Na ni hiyo hiyo ulikuwa umechukua.
mbona hiyo nyingine haina?
Hebu mpe hiyo, mpe hiyo Biblia hiyo. Chukua hapo kwa maelezo. Wacha hata hiyo hoja naweza kukuachia uje uitumie. Nikufunike hujawahi bila hujawahi ona. Sasa yeye anasema sinagogi ni msikiti wa Waislamu. Kwa hivyo Musa, kwa sababu maneno yake yanatajwa kwa sinagogi, basi Musa ni Muislamu. Sasa mimi nataka nikupe elimu ya bure. Sinagogi sio msikiti kwa elimu ya Allah na kwa elimu ya Muhammadi. Qur'ani 22:40 tafsiri ya Baruani. Tena mimi nakupa aya, wewe kuja utoe commentary ama maelezo. Unajua yeye anataka asome kamusi ya Biblia huku nyuma, si aya. Na ujue kamusi, walioweka kamusi nyuma ya Biblia sio mitume, ni wanadamu waliotafsiri. Kwa hivyo waliotafsiri Biblia kwa Kiswahili ni Waswahili, na kwenye walikuwa wanatafsiria walikuwa wanajua nyumba za ibada ni misikiti. Kwa hivyo wakatafsiri sinagogi kuwa ni msikiti, sio Mungu ametafsiri hivyo. Sasa mimi nakupa tafsiri ya Allah, sio tafsiri ya wanadamu. 22:40 Qur'an.
Inasema,
Uje upige Allah utetewe na wanadamu, nikufunike. Soma hiyo.
ambao wametolewa majumbani
Ambao wametolewa majumbani.
mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba nyingine
Ehe. Ndio. Safi. Ehe. Ndio. Maliza. Ehe. Mahekalu na makanisa. Wewe umesoma ngapi? Soma vizuri andiko.
na nyumba nyingine za ibada.
Kuna vitu umeruka ndugu yangu. 22:40 tafsiri ya Baruani. Si nimekwambia hivyo?
Inasema 40 inasema wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti na misikiti
Inasemaje? Ndio. Ehe. Safi. Maliza. Ehe. Ndio. Safi. Ehe. Watu. Ehe. Bila shaka. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Hata nini? Makanisa na masinagogi na nini?
na misikiti,
Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani sinagogi sio kuja upinge ara useme sinagogi ni msikiti.
sio msikiti.
Haya, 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 haya. Naona mkutano unaendelea vizuri. Alafu ule rafiki yangu ule, kuna rafiki yangu mmoja anani comment pale, anasema wewe mwenyekiti ya batizo leo wewe. Anani naangalia hapo kwenye simu yangu, anasema huyo mwenyekiti wa leo huyo ana batizo huyo. Wewe. Haya. Sasa hebu kidogo. Sasa ni wakati wa maswali. Kulikuwa na dakika 20 za walimu kufundisha. Walimu wamefundisha hivi, hakuna tena kufundishana sasa. Kisha tukatoa dakika 10 10 za walimu kukosoana, zikaisha. Sasa hivi ni nafasi ya maswali. Na watakaoanza kuuliza ni Wakristo. Watauliza dakika 3. Sikiliza vizuri, watauliza dakika 3, alafu mwalimu wa Kiislamu atakuja ajibu dakika 5. Kisha nitamrudisha tena mwalimu wa Kikristo kwa dakika 3 aseme je, amejibiwa swali lake? Akimaliza nitamleta baadaye mwalimu wa Kiislamu aulize swali. Kwa hivyo sasa hivi naomba mtulie kabisa, mnyamaze kabisa, ili asije mwalimu wa Kiislamu akasema sikusikia swali, au mwalimu wa Kikristo akatatizika kuuliza swali. Kwa hivyo nakurudisha mwalimu kwa dakika 3. Naona amepata mgeni kidogo anazungumza, karibu sana.
Dakika 3 mwalimu uweze kuuliza swali. Karibu sana.
Aya, mimi nataka niulize swali. Kwanza nipe 38:3 Ayubu. 38:3 Ayubu. Na nisiulize mandizi uje kunijibu machungwa. Nikiuliza uje unijibu kile nimeuliza. Jifunge kiuno. Soma hiyo.
Inasema, basi jiviunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe niambie.
Kama kwa nini nawe basi swali langu sasa. Nisaidie Qur'ani 2:106. Niulize swali hapo. Waislamu wanatuambia Adam alikuwa Muislamu. Ndio wamesema hawa. Sasa nawauliza swali kwenye Qur'ani. Alafu ujue ninarudi nyuma yako dakika 3. Kwa hivyo uchunge vile utakavyotembea. Aya, naomba unipe commentary ya hiyo aya.
200 na ngapi?
2:106.
Inasema commentary, baadhi ya mifano ya hukumu zilizo nasihiwa, zilizofutwa,
Baadhi tulizo kwanza soma aya ndio tujue kwa nini commentary hiyo imeandikwa hivyo.
aya yoyote tunayoifuta
Aya yoyote. Kwanza alikuwa amesema ati kwa Biblia tunafuta. Mimi nakupa andiko linasema nyinyi huwa mnafuta aya. Aya yoyote tunayoifuta.
au kuisahauliza,
Na usitamani mimi nifanye na wewe mada kati ya Qur'ani na Biblia, usitamani. Ndio.
tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
Kuliko. Kwa hivyo kuna aya wanafuta ama wanaisahaulisha, wanaleta ingine bora. Ni aya gani walifuta? Commentary
Inasema baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihiwa, zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
inasemaje? Ndio. Ni nini? Kumbe aya za ulevi zilifutwa.
Ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu kuja.
Kabla. Kwa hivyo kuna watu walikuwa wanalewa